Halmashauri ya Wilaya ya Busokelo, taarifa ya utoaji wa mikopo Oktoba 2021. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Busokelo ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kutenga 10% ya mapato yake ya ndani katika mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika mwaka wa fedha 2021 Julai 20 mpaka Septemba 20, halmashauri imekusanya jumla ya shilingi milioni 263 na kuchangia fedha katika mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na walemavu jumla ya shilingi 126,000 na kufanya uchangiaji huo kuwa wa 100% ya makusanyo yake ya ndani katika miezi hiyo. Bakaa ya mwaka 19-20 ni milioni 47. Fedha zilizotokana na marejesho ya mikopo katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Oktoba 15, 2020 ni shilingi milioni 65 na point kama inavyoonyesha. Hivyo basi kiasi cha fedha kilichopatikana Julai mpaka Oktoba 2021 ni shilingi milioni 139 na point 5 ambacho kinastahili kukopeshwa katika vikundi toka Julai mpaka Oktoba 2020. Utoaji wa mikopo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Busokelo kwa mwaka huu wa fedha 2021 kwa mwezi Julai mpaka Oktoba 2020 imetoa mkopo kwa vikundi 34 jumla ya shilingi milioni 134 kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake vikundi 24 wamekopeshwa jumla ya milioni 96, vijana vikundi 10 wamekopeshwa jumla ya shilingi milioni 38. Kwa mchangano huo vikundi 11 vilikopeshwa mwezi Agosti 2020 jumla ya shilingi milioni 51 na vikundi 23 vinatarajia kukabidhiwa hundi zao leo zenye thamani ya milioni 83. Hali ya marejesho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika halmashauri ya Busokelo hali ya marejesho inaridhisha. Katika mwaka wa fedha uliopita 19-20, halmashauri kupitia mapato yake ya ndani pamoja na marejesho ya mikopo ya vikundi iliweza kukopesha jumla ya shilingi milioni 287 katika vikundi 75, ikiwa vikundi vya wanawake 40, vijana 31 na walemavu 4. Mpaka sasa zimerejeshwa jumla ya shilingi milioni 184 na elfu 45. Mkataba wao bado haujaisha, unaisha Juni 2021, ambapo fedha hizo zinaendelea kukopeshwa katika vikundi ikiwa ni revolving fund. Changamoto kuu katika utoaji wa mikopo ni watu wenye ulemavu kutojitokeza na kuunda vikundi, na wakijitokeza hawatimizi masharti. Hii ni kutokana na kuwa wanakaa katika vijiji tofauti tofauti, hivyo kujikusanya kwao inakuwa ni tatizo, maana hawajuani tabia na kuogopa kukopa. Hali kadhalika kwa vijana wanajitokeza ila wanakosa sifa za kukopa kwa kigezo cha umri ambao ni chini ya miaka 35, na waliokopeshwa mwenendo wao wa marejesho unasuasua. Ufumbuzi. Hamasa inaendelea kutolewa kwa watu wenye ulemavu kujiunga pamoja, hasa kwa wale wanaojuana ili kuweza kujiunga kwenye kikundi. Na kwa vikundi vya vijana, elimu ya urejeshaji mikopo kwa wakati inaendelea kutolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa taarifa hii tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kuwakabidhi vikundi 23 hundi ya mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 83, ikiwa ni wanawake vikundi 16 ikiwa ni shilingi milioni 56 na vijana ni vikundi 7 ikiwa ni shilingi milioni 27.
Kwa mwaka wa fedha uliopita, fedha ya makusanyo ya halmashauri 10% ilikuwa inatuwezesha kupata shilingi milioni 96 88, lakini fedha tulizotoa zilikuwa zaidi ya shilingi milioni 400. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu inapokuwa imerejea katika usimamizi wa jambo lolote lile, kunakuwa na matokeo makubwa. Tulitoa milioni 400 na kwa sababu urejeshaji nao ulikwenda vizuri. Na leo mko humu. Na leo mko humu. Hizi milioni 83 tunazoziona hapa hazitokani na makusanyo ya mwaka huu, ni marejesho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi sote Watumishi wa halmashauri na sisi wakopaji tumeiona thamani ya kukopa na kurejesha. Nimeambiwa changamoto hapa kwamba kundi la vijana si warejeshaji wazuri, lakini kundi la vijana hawa hawa huko nyuma nilikuwa naambiwa hawajitokezi, ila wakienda kwenye vikao vya chama vijana wako mstari wa mbele kulalamika kukosa mitaji. Lakini tunapotengeneza fursa za mitaji yao wanakuwa hawajajipanga vizuri. Naamini vijana kwa tabia hii wanampenda sana mtu anaitwa bure. Ndugu zanguni, kitu hiki, mkopo huu ni kama ni wa bure, kwa sababu unapewa shilingi 5, unakwenda kuizungusha, unaambiwa urejeshe shilingi 5, hakuna riba, si ndio? Hiyo ni bure. Na kama vijana wanakosa namna ya kurejesha, maana yake ni mipango yao haiko thabiti. Kwa kutumia kikao hiki, kwa kutumia mkusanyiko huu, niwaombe vijana mkajipange vizuri katika kupanga miradi ya ujasiriamali yenye matokeo. Miradi yenye matokeo ni ile miradi ambayo ukiwekeza unapata faida na faida inakuwezesha kurejesha.